Adapter, sio kusema kama ubadilishe totalement, yafaa kuadapter.
Yaani gisi na kuelewa vizuri, inafaa tunatumika na wakina baba na wa vijana wetu.
Ifo tunatumika mkono mkononi wa baba, mama, msichana, kijana, sababu kama hatutumiki na watoto
Ah, familia nzima. Kesho sinao watakuwa wa baba na wamama ya.
si watakuwa wa baba na wamama. Manake tunapashwa kuangalia nini tunawapatia, nini mbegu gani tunapanda kwa hao watoto, na wale watoto awe msichana au kijana ni watoto, yeah.
Yaani tunajikuta tuko pale pale tu, hatuendelee. Yani wakina baba si mnasikia?
Kuwafundisha
Wakina baba yani ni turi wakina baba kwenda kwa maformation, ma workshops. Si hivyo?
inaweza kuwa vizuri kama saa zingine nao wanafanya wababa peke yake, wamama peke yake, na ni mzuri tena kukutanana tena, tunakuwa saa zingine na mathème mwa yenye iko commun, tunazungumuza pale, sababu wanasema kwa watu wanazungumza maisha, maisha ni kujifunza kila siku.
Inaweza kuwa vizuri.
Hawezi ikala pale unasema mie mama mi najua kukushinda au mi juu niko baba najua kukushinda. Kila siku maisha ni kujifunza.
Lakini sasa da Honoratte, kuna wababa wengine ama wakaka wengine, utaona ndani mwao kabisa wana ile moyo, anapenda kabisa amsaidie mke wake, yani huu kila kitu. Lakini sasa huwa anasikia ile wanasema haya, anasikia aibu, fulani jirani akiniona, mjomba akiniona atasema mke wangu ananigandamiza. Umeishasikia hiyo ama mtu kama hiyo utaweza kusemaje?
Ndio, nadhani iko sababu najua kama ile pression ya société ile ya kutoka nje na kuwaka nguvu sana,
Utakuwa mjomba ama fulani akiona mi nafanya hivi kwa mke wangu, naenda kufua nguo na nanyoosha, utasema wananigandamiza.
ndio. Lakini unajua kama mukila changement kunapasha kuwa ba héros, kunapasha kuwa bale balikamata initiative. Maanake kunapasha kuwa wababa ambao wanakamata initiative, wanapigwa majiwe, wakuwe modèle kusudi wengine nao wase, oh, kumbe haina hatari na sisi tunaweza kufanya hivi na mambo naendelee.
Wanakuwa modele ya.
Najua kama,
Alafu na heshima inaendelea kukua katika familia. Unajua wakati mwingine si wanawake nao si wadogo. Ukiona mwanaume naye yuko nakusaidia na kwa sasa ha?
lakini mimi nilizaliwa Bukavu na kumalia Bukavu. Najua kama kwetu tulikuwa na watumishi, watu wa kazi, lakini najua kama ni babangu ndio alinifundisha kazi mingi, kupiga chakula, kufanya nini, lakini tulikuwa na watumishi na ni baba, lakini hakukuwa haiko aseme ubaba wake ulipunguka au heshima yake ilipunguka.
Ndio. Kuliko mama. Yeah.
Alitufundisha ile na ni ile mbegu alipanda, sababu kwake hakukuwa tofauti kati ya kijana na msichana, tulikuwa watoto wake.
Mko watu.
Hata kama tukitoka nje tulikuwa tunakuta ile yenye mtu anakuonyesha wewe ni msichana tu, hakuna utasema. Lakini nashukuru kwa kuona tulikuwa na hiyo base munyumba ya kujua kama tuko watoto na wanatupenda sana.
Ni wote mko watoto.
Ndio.
Lakini sasa dada Honoratte, kuna mwingine anakueleza kama sasa hiyo mabadiliko, kama mke wangu ndani ya nyumba haoni kama ni derangement ama ana probleme na pourquoi tuilete tuianze hii ya kusema kama mume lazima umsaidie mke wako, mambo kama hiyo. Kuna mwanaume mwingine anakwambia mke wangu ile alalamike, anaona ni kawaida, yeye anafanya kazi, anaenda kazi ya mzungu, akirudi nyumbani anafanya tena kila kitu. Mume tu anafika yuko hapo kwenye TV na bibi anaona ni kawaida.
Ndio, lakini kama mke halalamike ni vizuri na yafaa kujua halalamike kwa nini. Halalamike kwani haelewe, halalamike kwani anaoga, kwa nini halalamike?
Message.
Na we baba, kama unasema mke wangu halalamike na unamupenda, unaona anafanya hiyo kazi mwenyewe kweli, kama unampenda mke wako tasa, acha hata na mimi pale nilikuwa nikala tu ku TV na mimi nifanye kitu kidogo.
Sasa anaona kama
Kwa nini utachunga nilalamike? Juu nikafika mpindi ya kulalamika maana kusha kuwa conflit. Kwa nini utangoja ikuwe conflit na kama unajua kama hii ni intérêt ya familia yetu?
Baba anasema ama anasema kama anaona familia mzima inakaa kimya, hakuna problem, hakuna kulalamika, hakuna fujo.
J'ai fait l'interview. J'ai fait l'interview, on va message.
Kwa nini wasiendelee hivyo hivyo tu, yeye kwa anakaa mbele ya TV, mke anafanya kila kitu.
Slow ça.
Ndio kama ina fonctionner mu jamaa yao, sijue mtu hawezi kuingia kabisa mule mu kitu yenye iko interne. Kama kwabo ile kitu ina fonctionner ni mzuri, lakini hata mwisho mtu anachokaka na ata explose, sababu ule mama naye haiko machine, ndio anatumika anatumika, hajiplaindre, anaona kiko kawaida, kitafika siku moja anachoka, ana explose.
Ata explose.
Kisha unaanza jiuliza ana explose sasa njuu ya nini? Mimi naona anasirimuka, anasirimuka sababu anafika Ulaya, lakini saa zingine ha explose juu ya hiyo kitu inafika hapa.
Ama amefika Ulaya ndio
Ni bitu ambayo ilibakia ndani muda mrefu, kuna kia kidogo kidogo, sasa itafika siku moja hiyo kikombe inajaa.
ilikaa muda mrefu.
Na hizo najaa hata ule mke peke saa zingine hatajua nini njoo inatuma inakuwa vile. Ni vitu mingi ambayo inachanganya. Sasa kama we baba uko visionnaire, unaona hilo, unaweza sema acha ni prevenir hii isingo inafika.
Mimi nianze. Wakina baba mnasikia?
Isingo inafika.
Hapa ni system ya prevention.
Ana prevenir, lakini na iye ni mimi nasema hapa sio kusema kama recette, sio ukifanya vile mambo yote inakuwa salama.
Eh?
Sio ile njo mimi nasema.
Haka ni kashauri, sivyo?
Niko tu na refleshire na kuangalia kufatana na gisi mimi nawaza na experience nini njo inaweza kuwa mzuri.
Ni experience.
Lakini sio yeah.
Tunakuaminia Honoratte, ni miaka mingi umefanya hii kazi huko Kameme na experience na gisi mimi naelewa hii kazi unaifanya siku inchi wa Nori yetu.
Ndio. Hapana.
Leo uko na hapa Sweden, kesho tayari utakuwa na mkutano mwingine Brussels. Kesho yake kule sijui utakuwa kama ni Denmark. Yaani Kameme uko na experience. Na ile najua kama hata watizamaji wetu ni kitu wanaweza kuprofite.
Ndio. Ndio niko na hiyo experience na mimi ni kujifunza kila siku.
Na iko yeah.
Sababu hata na mimi mu parcours yangu unafanya makosa leo na unajifunza juu ya makosa, unasema kesho ninjo naweza kufanya modele ingine kusudi saa zingine kuwe mzuri na niendelee. Hata na mimi nasema kila siku maisha yangu ni majifunzo. Mpaka hiyo siku nafunga macho na kufa na ndio namaliza kujifunza.
Amen.